Wakulima wa mboga katika kaunti ya Kiambu wamejitosa kwenye kilimo dijitali kama njia moja ya kumudu shughuli katika mashamba yao na kuongeza mapato kwa kuondoa madalali. Hii ni baada ya wataalamu kubuni mbinu zitakazotumika kuwahamasisha na kuwasaidia wakulima kukabiliana na changamoto zinazowakabili. Dennis Otieno anaangazia kilimo dijitali cha nyanya katika makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara.
Ndani mwa vivungulio hivi vilivyoko katika barabara ya Kenyatta, eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, Caleb Ochieng yumo katika pilkapilka za kukagua mimea katika shamba lake. Ochieng ni mkulima wa nyanya aina ya cheri inayotumika pakubwa kwa utengenezaji wa saladi au kachumbari.
Watu wetu kitambo wako wanaijua, lakini siku hizi nafurahia watu wameanza kuijua na kuitumia, lakini sana sana tunauza kwa mahoteli na bado inauzika. Ukienda kwa mahali kama supermarket utaipata vizuri sana. Iko wide.
Ochieng amefanikiwa kukuza mmea huu bila vikwazo vyovyote, huku akitumia mfumo wa kilimo dijitali kuendesha shughuli shambani mwake.
So unapata ukifanya hiyo rekodi yako baadaye kuna vitu vingine utakuwa umesahau, lakini app wenye uko na simu saa zote kwa mkono yako, ukiona kitu saa hizo ndo unaiweka.
Ingawa Ochieng amekuwa mkulima kwa zaidi ya miaka 2 sasa, alipiga hatua kubwa mwaka jana baada ya kukutana na wataalam wanaohamasisha wakulima kuhusu umuhimu wa kilimo dijitali.
So benefits number one, accountability. Kama kuna mtu anakumanage farm yako, through the application can be able to see how it's been managed. Kenya namaanisha na hii ni you can be able to see the expenditures zenye anatumia because they're also able to attach a receipt. So kuna the accountability aspect, then kuna expert solutions.
Kupitia simu ya rukono, Ochieng huweka rekodi za kila siku za nyanya anazokuza. Kadhalika, mkulima huyu ameweza kuwasiliana na wataalamu wa mimea na kusuluhisha changamoto zinazomkabili. Vilevile anapata mawaidha kuhusu soko mbalimbali.
My daily routine, kitu yenye nafanya kwa kila siku hapa shambani, kama ni pruning, kama ni kuspray madawa, kama hata siku ya upanzi tunaandika leo tumepanda.
Wale wenye wanataka kupata maybe mkopo kwa benki, kwa muda mingi huwa unapata benki inaitisha records, lakini kama uliziweka kwa makaratasi ni ngumu sana kuziconsolidate zikuwe moja. So ukiweka kwa app ni easily accessible na button tu click, unaweza share hii data na anybody you want to share it with.
Kenya inaongoza kubuni mifumo za kisasa za kilimo kama kilimo dijitali barani Afrika. Hata hivyo, ni asilimia 30 pekee ya wakulima ambao wamekumbatia matumizi ya mifumo hii. Hii ikiwa ni changamoto kwa wadau kuongeza juhudi za kuvutia wakulima zaidi. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.